Naitwa Majuto Salehe Njanga, katibu tawala msaidizi elimu na mafunzo ya ufundi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Leo nilikuwa na kikao cha pamoja na maafisa elimu wa wilaya ya Mbozi, lakini pia maafisa elimu kata, walimu wakuu, wakuu wa shule, walimu wa taaluma. Lengo la kikao ilikuwa ni kutathmini kazi zetu tulizozifanya katika muhula wa kwanza ili tuweze kujipanga vizuri katika muhula ambao tunaanza. Kwa dhamira yetu kubwa ni kwamba tumejitathmini katika shughuli ambayo tumezifanya katika muhula wa kwanza. Katika mitihani ambayo tumefanya hatukufanya vizuri zaidi. Tulitaka tujue changamoto zinazofanya tusifanye vizuri ni nini. Wajumbe wameweza kueleza changamoto mbalimbali ambazo zimetokea, ikiwa pamoja na kutokumaliza mada zile ambazo zitakiwa zimalizwe katika muhula uliotakiwa wa kwanza. Hazikuweza kukamilishwa wakati watoto wanafanya mitihani ya tathmini ya kanda, na sasa wamejipanga kwa ajili ya kufanya tena mitihani mingine ya kimkoa ambayo tutapima uwezo wa watoto wetu kwa sasa hivi. Nia yetu ni kwamba tuweze kufanya vizuri kama malengo yetu katika malengo tujiwekea ya upimaji ya KPI kwamba tufikie ufaulu zaidi ya asilimia 85 kwa darasa la saba, lakini darasa la nne tuwe na ufaulu kwa wanafunzi wote kwa asilimia 100, na kwa kidato cha nne tuweze kuondoa ufaulu wa division 0 ili kila watoto wote waweze kufaulu, na tuongeze ufaulu mkubwa wa kiwango cha juu, yani A to C kiweze kuongezeka katika mitihani yote ya darasa la saba pamoja na mitihani na madarasa ya kidato cha nne, ili tuwe na idadi kubwa ya wanafunzi watakaoweza kujiunga kidato cha tano iwe zaidi ya asilimia 50. Hapo tutakuwa tumefikia malengo ambayo yamewekwa kitaifa kuhakikisha tunafanya hivyo. Mazungumzo haya nimeona walimu walio wengi wamepokea maelekezo haya tuseme chanya, ili kwenda kufanya mabadiliko makubwa katika taasisi wanazoziongoza. Kwa hiyo tunatarajia tathmini tutakayofanya baadaye itatupa mrejesho wa kwamba haya tuliyoyapanga kila mmoja ameenda kuyafanyia kazi na yataleta mabadiliko yaliyo mazuri.
Mipango ya mbeleni ikoje? Vikao kama hivi vitakuwa endelevu au ndo hicho tu basi?
Hapana, hivi vikao vipo, tunatakiwa kila kota, yani kila robo mwaka tuwe na kikao cha kutathmini shughuli zetu tunazozifanya.
Unaitwa Ayubu Justin Chimela, afisa elimu kata ya Nanyara, ambapo ndipo kikao hiki kimefanyika hapa. Kwanza tunashukuru kikao hiki kufanyika kwa ushirikishwaji mzuri kwa kuhusisha makundi yote, kwa maana ya walimu wa taaluma kwenye shule zetu, walimu wakuu na wakuu wa shule. Aliyoyawasilisha afisa elimu wetu wa mkoa yanatugusa sisi moja kwa moja, kwa maana kwenda kufuatilia na kuhakikisha utekelezaji na maazimio yale yote ambayo mkoa umekusudia tunayafikia. Aliyoyasisitiza afisa elimu wetu yote yanatuhusu na ni kiu yake pia ambayo tunatamani hata sisi tuweze kuikamilisha vile ambavyo amezungumza kwa lugha ya upendo, ushirikiano, lakini pia lugha ya kibaba ya kuhakikisha kabisa kwamba hakuna yeyote kati yetu ambaye anaachwa. Yule aliyejeruhiwa kwa matokeo mabaya ameguswa kwa lugha ya kufarijiwa na kunyenyuliwa kwamba sasa uende ufanye vizuri, lakini pia huyu aliyefanya vizuri pia amepewa pongezi zile ambazo anastahili kulingana na alivyofanya. Lakini kama mtakumbuka pia amesisitiza sana issue ya motisha kwa walimu. Amesisitiza hili jambo namna gani lilivyo la muhimu kuhakikisha taaluma inaimarika, si tu motisha, lakini pia upendo na ushirikiano baina ya walimu kwenye shule zetu. Haya yote ni vifaa au nyenzo mojawapo za kuhakikisha taaluma kwenye taasisi zetu inaenda kukaa vizuri. Kama waratibu elimu kata kwenye hizi kata tumeyapokea kwa maana kwamba kwenda kuhakikisha kila mtu kwenye eneo lake anahakikisha utekelezaji unafikiwa bila kuleta lugha zenye maumivu na makwazo kwa walimu.